Polisi wa jiji la Manchester wamesema wanafanya uchunguzi juu ya madai yanayomkabili winga wa klabu ya Manchester United na timu ya taifa ya Brazil, Antony. Winga huyo anakabiliwa na madai ya kumshambulia aliyekuwa mpenzi wake, mwanamama Gabriela Cavallin. Mwanamama Gabriela Cavallin amedai kuwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil alimvamia katika chumba cha hoteli jijini Manchester Januari 14, ambayo ilikuwa ni siku baada ya mechi dhidi ya Manchester City, na kumpiga kichwani, kumpiga ngumi na kumwacha akiwa na mchubuko kichwani wenye kuhitaji afanyiwe upasuaji. Hata hivyo, Antony mwenyewe amekanusha madai hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pia amewashukuru mashabiki kwa kuendelea kumuunga mkono na kuthibitisha kuwa ametoa ushirikiano kwa polisi. Vile vile timu ya taifa ya Brazil ilitangaza Jumatatu jioni kwamba Antony ameondolewa kwenye kikosi cha timu hiyo itakayoingia kambini kwa ajili ya mechi zijazo za kufuzu kombe la dunia dhidi ya Bolivia na Peru. GMP Great Manchester Police imetoa taarifa kuhusu suala hilo. Taarifa hiyo ilisomeka kwamba polisi wa Manchester wanafahamu madai yaliyotolewa na uchunguzi bado unaendelea ili kubaini mazingira yanayozunguka ripoti hii. Hatutatoa maoni zaidi kwa sasa. Naam, hiyo ndiyo tuhuma inayomkabili winga wa Manchester United Antony. Tumeona mashtaka kama haya yamekuwa yakiwakabili wachezaji mbalimbali. Hivi karibuni mashtaka yaliyokuwa yakimkabili mchezaji wa timu hiyo hiyo Mason Greenwood yalitupiliwa mbali baada ya mahakama kuona kwamba ushahidi kuhusiana na tuhuma hizo haukutosha kutoa maamuzi yoyote. Hivyo baada ya Greenwood kuachiwa, akatolewa na Manchester United kwenda klabu ya Getafe. Sasa hivi ni Antony. Ni wazi kwamba professional footballers wamekuwa wakiwa targeted na hizi tuhuma. Yaani kama tunakumbuka vyema, hivi juzi tu Benjamin Mendy pia alishinda kesi yake na alikuwa na madai mengi kweli kweli kuhusiana na issue za kufanya ushambuliaji pamoja na madai ya kubaka. Lakini pia kama tutakumbuka vyema, Neymar Jr pia aliwahi kukutwa na tuhuma kama hizi, lakini Neymar yeye alicheza chess, tunasema chess move, alirekodi ile situation nzima. Kwa hiyo sasa kuponea kwake ni kwamba alikuwa na video ya situation nzima ambayo mwanamama alikwenda kumshtaki mahakamani, lakini mwanamama hakutegemea kuletewa video ambayo ilimuonyesha kwamba Neymar hakuwa na hatia yoyote. Sasa safari hii ni Antony wa Manchester United. Bwana, ni kipindi kigumu sana kwa Manchester United ukizingatia wameanza msimu kwa kusuasua. Hapa juzi wamepoteza dhidi ya Arsenal na unapata taarifa kama hizi. Kwa hivyo Antony ndio hivyo, taarifa zimeshatoka na polisi wamesema wanafanyia uchunguzi suala hili. Maamuzi ya mwisho bado hayajatolewa na tunasubiria taarifa rasmi. Brazil pia waliamua kumweka pembeni wakiwa wanasubiri taarifa ya kituo cha polisi. Ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na suala hili. Wachezaji wengi wamekuwa wakipoteza karia zao, haswa hawa vijana wadogo. Ningependa kusikia wewe una maoni gani kuhusiana na masuala kama haya yanayowakabili wachezaji wa timu kubwa kama hii. Naitwa Kubebeka Bernard, endelea kuifuatilia SnS.